Baada ya hapo jana wananchi Young Africans kupitia kwa wakili Simon Patrick kuweza kujibu tuhuma ambazo zimepelekwa mahakamani na hukumu kuweza kutolewa kuhusiana na masuala ambayo yameshtakiwa kuhusiana na bodi ya wadhamini na kuwataka viongozi wote walioko madarakani waweze kuondoka kwa sababu hawapo kisheria. Simon Patrick alizungumza vingi. Moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni kuhusiana na wanachama wawili ambao walienda kuishtaki bodi ya wadhamini, na akadai kwamba akiwepo Juma Magoma kwamba hao sio wanachama halali wa Young Africans na wala hawatambuliki kama ni wanachama. Lakini Magoma mwenyewe, Juma Magoma, amefunguka na kuweka wazi kwamba yeye ni mwanachama halali kwa katiba ambayo yeye anaitambua, katiba 2011, na sio hii katiba ambayo yeye yupo kinyume nayo, ambayo anadai kwamba hii katiba ambayo iko sasa hivi ipo kinyume na katiba ambayo wao wanaitambua. Ndo kitu ambacho kiliwapelekea wao kwenda mahakamani kuweza kudai hiyo haki ya katiba ambayo wao wanaitambua. Hivyo katiba hii ambayo iko sasa hivi itawafanya waliopo wanachama sasa hivi kutokutambulika kama ni wanachama, lakini yeye ameweka wazi kitu ambacho anakitaka na anasema kwamba Yanga wanajisumbua uongozi kwa sababu sio wao ambao wameweza kuwashtaki, wao wameshtaki bodi ya wadhamini. Hivyo bodi ya wadhamini inatakiwa wao kama wao kuhitaji mwanasheria wao na kuweza kushughulikia hili swala na sio uongozi wa Yanga ambao yeye bado anautambua kama ni uongozi, na anasema kwamba utasalia kuwepo pale pale. Anachotaka wao waweze kujibu hoja za msingi ambazo wao walizipeleka mahakamani. Hicho ndo kitu ambacho Juma Magoma anakihitaji hivi sasa na sio vingine ambavyo vinaweza kuzungumzwa. Asante kwa kutuchagua Mtanange TV. Utatuambia kwa pande zote mbili ambazo hivi sasa umezisikiliza, upande wa wananchi Young Africans kupitia kwa mwanasheria wao Engineer Simon Patrick, lakini zaidi kwa Juma Magoma ambaye yeye ndo mhusika mkuu ambaye ameishtaki bodi ya wadhamini wa Young Africans. Utatujuza kwa upande wako, toka umesikiliza pande zote mbili, umepata kitu gani kwa upande wako? Nani ana haki ya msingi, kitu gani kiweze kufanyika ili kumaliza hili swala, ambapo Yanga wamesema wao wameenda kupeleka barua ya kupewa muda kuendelea kulipitia ili jambo kwa umakini zaidi. Asante kutuchagua Mtanange TV. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante.